Mwambia Bwana, moja ya mambo ambayo nimejifunza katika maisha yangu kama Mkristo ni kwamba hakuna neno lenye faida kwa maisha ya mtu yeyote isipokuwa limetoka kifuani mwa Baba yetu na Mungu wetu. Na niwaeleze, sio kitu rahisi kukaa mpaka Mungu azungumze na wewe, kwa sababu hatujui vigezo vinavyofanya aamue kufanya hivyo. Lakini asubuhi ya leo nakuja mbele zako kwa unyenyekevu na kwa uhakika kwamba nimemwomba Mungu na Mungu alinipa neno na nikamuuliza, na Mungu ameweka neno lile na tafsiri yake katika moyo wangu kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa ajili ya kanisa lake. Nilipokuwa namuomba Bwana, alielekeza moyo wangu katika neno ambayo nilipolitafuta nilikuta katika kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 21, na maneno yale mafupi tunayoyafahamu kila wakati nasema, maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na asubuhi ya leo swali linalouliza Roho Mtakatifu anaotuuliza sisi wote ni kwamba katika maisha yetu focus yetu ni nini? Katika maisha yako unayoishi, what is your focus? Unapolala, unapoamka, unapokwenda kazini, unapohubiri, unalenga kitu gani? Nini kilicho katika moyo wako unachokiona ambacho unaona msukumo kwamba hiki ndio kitu Mungu anataka ufanye? Na kwa kweli niseme, baada ya kutoa neno hili nilitafakari, na nimesoma kitabu kizima kile cha Wafilipi jana tu, nafikiri nimekisoma mara mbili ili nipate picha, nielewe Paulo alipoandika kwa Wafilipi alikuwa anataka kuwaambia nini. Na nikagundua mambo machache ambayo yalinishangaza, lakini ndio yalivyo. Paulo alipoandika barua kwa Wafilipi hakuwa ameandika kwa kanisa ambalo alikuwa anajaribu kulisaidia kutatua matatizo kama ilivyokuwa kwa Galatia au kwa Korintho. Aliandika kwa familia ya Kikristo, familia katika maana ya usharika au katika maana ya kanisa. Aliandika kwa kanisa ambalo moyo wake ulikuwa radhi sana nalo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, wakati Paulo alipokuwa anakwenda kuhubiri safari yake ya pili ya kimisheni, na akatamani sana kwenda kaskazini pande za Urusi, lakini alipofika kwenye mji unaitwa Troa, na wengi mnafahamu habari hii, usiku akaona maono. Kuna mtu alikuwa upande wa Makedonia, akawa anampigia kelele, anamwambia, naomba mje huku nako. Yaani kama vile huku nako kunahitaji, tunahitaji kumjua Mungu, lakini hatuna mhubiri wa Injili. Na kwa hiyo Paulo akabadilisha mwelekeo, kwa sababu alijua sauti ya Roho Mtakatifu, akawaambia timu yake, tunaelekea Ulaya. Ndio mwanzo wa Injili kupelekwa bara Ulaya. Na kituo cha kwanza alichofika ilikuwa ni Filipi. Alikaa pale Filipi akafanya kazi ya Injili. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu kwenye Matendo ya Mitume alifika Filipi, na alipofika wakawa hawajui hata kwamba sasa tunaanzia wapi. Kwa hiyo wakaenda beach kama kule feri, watu wanafanya fanya biashara nyingi, wakatafuta mahali fulani pa kuomba ili Bwana awape mwongozo na mwelekeo. Na baada ya pale wakampata Lydia, mama yule mfanyabiashara, na wenzake, wakaguswa na Injili, wakaamua kukata shauri. Baadaye mnajua aliwaalika nyumbani kwake, wakawa wageni wake, wanakaa, wakapata mahali pa kufikia. Na mnafahamu mambo ya mji ule kwamba siku moja walikuwa wanapita na kulikuwa kwa siku nyingi kuna binti mmoja anawaambia hao ni watumishi wa Mungu aliye hai hao, lakini ilikuwa ni pepo. Wakakakemea kale kapepo kakaondoka. Biashara ya watu walikuwa wanamtumia yule binti kutabiria watu ikafa, na Kwa hiyo wakafanya njama, wakawakamata Paulo na Sila na wenzao, wakawapeleka sokoni, wakawapiga, wakawavua nguo. Hii hadithi yote mnaifahamu vizuri. Kwa hiyo Paulo alikuwa na historia nzito pale Filipi. Mnafahamu jinsi ambavyo alipelekwa akafungwa yeye na Sila usiku wa manane wakiwa wanamtukuza Mungu. Bwana akaleta tetemeko la kimiujiza na milango yote ya gereza ikafunguka, na bwana jela ambaye ndiye aliyekuwa yuko pale kuhakikisha watu wapo, akaona ni heri afe kuliko kungoja kuche na akumbane na mkono wa sheria. Lakini alipochukua upanga ili ajiue, Paulo akamwambia usijidhuru. Hakuna hata mmoja aliyekimbia. Huu ni miujiza tu Mungu ametenda kutuonyesha kwamba kama akitaka kutuweka huru, tuko huru. Hakuna mtu aliyeokoka anayempenda Mungu ambaye unaweza ukamfunga nyuma ya vyuma na ukasema ni mfungwa. Haiwezekani, kwa sababu Bwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Na maana ya maneno haya sio kwa sababu kuna pingu, hapana. Maana yake ni kwamba Bwana atakufundisha kweli, na ile kweli itakufanya ujue uhalisia wa mambo. Unajua watu wengi kwa nini wanakwenda kwenye dhambi? Kwa nini wanakwenda kwenye pombe, kwenye ukahaba, kwenye malaya, kwenye wizi? Ni kwa sababu simply ni vipofu. Akasema binti moja pale Ureno wiki 3 zilizopita, wakati tulipoanza kupata matatizo haya, na baba yake alikuwa ni milionea mkubwa anayefahamika duniani, sitamtaja jina, lakini alipokufa akasema yule binti, baba alikuwa na hela zote anazohitaji, lakini hazikuweza kumsaidia kwa sababu amekufa akiwa peke yake na akihitaji kitu ambacho hajawahi kukinunua kwa fedha, yaani hewa ya Mwenyezi Mungu. Amekufa kwa sababu kifua kimefunga, pua zimefunga, hewa haiji, na sio mahali pazuri sana, sio mahali pazuri sana. Ukifika mahali ambapo unashindwa sasa kupata hewa, ni mahali pagumu. Na yule bwana akafa, akasema hela zote ameziacha nyumbani. Nasema hivi, mtu anayeweza kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, akajua katika maana ya kufunuliwa kabisa katika moyo wake, sio kujua kwa maana ya kuona neno la Mungu la ukweli, lakini neno la Mungu analoliishi ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu. Paulo akapata watu wachache, baadaye aliwapata wakina Clement, kulikuwa na wakina mama wengine wanaotajwa kwenye kitabu kile sura ile ya 4. Na kwa hiyo watu wale wakatengeneza nguzo au msingi wa kanisa la Filipi. Paulo wakati ule wa mwanzo alipokaa Filipi, alikaa miezi 3 tu, hakukaa miaka 7 kama mchungaji Seng'enge DIC. Alihitaji miezi 3 kuwafundisha watu waliokuwa ni wapagani wafike mahali pa kuelewa kweli na kujua kwamba kweli ya Mungu na imani na kila kitu inajumuishwa katika mambo machache sana ambayo ni utumishi wako mbele za Mungu. Nilikuwa naangalia picha za kijana wangu Peter Mitimingi alipokuwa amekwenda vijijini Arusha wiki 2 zilizopita, na nikawa na mwadmaya, ni kijana ambao tumewalea, kwa hiyo namfahamu vizuri, namfahamu babake vizuri, namfahamu yeye vizuri. Nikasema Peter amekuwa ni mtu wa mambo mengi, mafundisho aina nyingi na vitu hivi, na watu wanamfurahia. Nikasema lakini nini kinachofanya tofauti katika dunia? Nini kinachofanya tofauti katika dunia? Yaani mimi ninaposimama kama mchungaji, what am I contributing? Kama nikisimama kama Mkristo, ninachofanya ni kitu gani? Wakristo wengi na hata watumishi wengi wanauza maneno sana. Kuta anasema mtumishi huyu, anamsema huyu, badala ya kufocus na kufanya kazi ya Mungu. Na kwa mimi nikapenda sana. Nikasema kijana ameanza siku nyingi. Mimi na mke wangu tulikuwa supporters wakubwa sana wa Peter. Mpa pesa, tunakusanya nguo, tunampa, anakwenda vijijini. Na kwa kweli Nikasema okay, pamoja na kwamba anaonekana sasa amefanikiwa, sio kama alipoanza, lakini bado anakwenda vijijini. Usiniulize nini kilichokuwa kinatokea kule, malengo yake ni nini, sijali sana, kwa sababu Paulo analizungumza hilo kwenye kitabu cha Wafilipi pia. Vyovyote vile, lakini Kristo anahubiriwa. Na wiki moja baadaye niliposikia mpumzika, kasema amekwenda mapema. Hakuna mapema, amina. Kila mtu anaondoka kwa wakati wake. Mungu anaweza kuvuna ukiwa mtoto, akuvuna ukiwa kijana, akuvuna ukiwa mzee, lakini kuna mambo ya muhimu ya kufahamu sisi kama Wakristo kabla wakati wetu wa kuvunwa haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nirudie tena kwamba kama kitabu cha Wafilipi tungekipa neno moja tukasema alikuwa anaandika kwa Wafilipi kufanya nini? Alikuwa anaandika kwa Wafilipi kuwatia moyo, finish, encouragement. Kwa sababu Wafilipi walisimama pamoja naye kwa matoleo yao, hata wakati wanapoandika yuko gerezani walikuwa wamemtuma Epafrodito kwenda kupeleka sadaka zao na kumsupport wakati yuko pale pale magereza. Sasa katika sura ya kwanza ambayo ndiyo hasa nitaizungumzia mambo machache, nilikuwa nataka niseme jambo moja kwamba kuna mambo muhimu na mambo mengi ni muhimu. Ukisoma, ukiangalia, nimechora mambo mengi ni muhimu, lakini jambo la kwanza ambalo nataka kushare na wewe ambalo Paulo alishare na watu wa Filipi ni jambo linalohusu ushirika katika kueneza Injili. Ushirika katika kueneza Injili, yani kazi. Amina. Na nitasoma mstari wa 3 mpaka wa 6 kwa sababu maneno haya yanajieleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 mpaka wa 6, Paulo anaandika kwa Filipi, anawaambia, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika katika kazi. Na katika hili nasema hivi, usikubali kufa kama mende au kama inzi. Mende au inzi hawana faida. Usikubali wakati wako wa kumaliza safari yako fupi chini ya jua ukifika, uwe mmoja wa wale ambao wameishi maisha ya hasara. Kila kazi itapimwa kwa moto. Kazi ambayo haitimii itaungua, lakini kama umejenga dhahabu au fedha au vitu vya thamani vitakaa, maana msingi ni Kristo. Haleluya. Paulo alizungumza hili kwa sababu alikuwa anawatia moyo, maana watu wa Filipi walisimama pamoja naye katika kueneza Injili. Ni ajabu. Yaani, unajua wakati mwingine tunaposema kutia moyo, tungelizungumza hapa Injili ya kusema haya sasa niwaombee ili uweze kupata kazi nzuri, upate mke au mume. Lakini Paulo anawatia moyo kwamba Kristo alianza kazi njema katika mioyo yao ataitimiza, wala wasiogope, kwa sababu wameamua kuwa washiriki wa kazi ya Injili. Hakuna kazi moja chini ya jua yenye faida idumuyo isipokuwa kazi ya Injili. Wale vijana wawili walionishuhudia mimi miaka 44 iliyopita hawakujua kwamba wanamshuhudia mchungaji, lakini nasema kweli mbele za Mungu, kazi yao na usumbufu wao hautawaondokea. Thawabu yao inadumu milele, kwa sababu walichukua muda wao wakazungumza na mtu mmoja juu ya habari itakayompa uzima wa milele. Na kutia moyo mchana wa leo, Hebu usiache kufanya kazi ya Injili. Paulo anasema nisiache kuwaombea kwa furaha kwa ajili ya ushirika wenu katika kuitenda kazi ya Injili. Jambo la pili analozungumza, anasema juu ya dua yake kwa kanisa la Filipi. Mstari wa 8 mpaka wa 11, Paulo anasema, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa za Mungu. Upendo. Wapendwa watu wa Mungu, mimi kama mshirika wa DIC na kama mchungaji wenu, nataka niwaambie tena kama ninavyosema kila wakati, ninamshukuru Mungu kuniweka mahali hapa. Ninamshukuru Mungu mno mno kwa sababu niko mahali moyo wangu una furaha, moyo wangu unaridhika. Sio kwa sababu tuna kanisa kubwa sana la watu 2000, sio kwa sababu na Wakristo wengi ambao wanaweza wakasema mimi nimekuwa Mkristo kwa miaka 50, lakini kwa sababu ninapowatizama nyuso zenu, ninapowasikiliza sauti zenu, ninapoona matendo yenu mnayofanya, ninajua mnalo pendo la Kristo katika mioyo yenu. Na anasema mimi kama mchungaji wenu, Mungu awabariki sana. Paulo anapowaombea Wafilipi anazungumzia kazi ya Injili. Jambo la pili, anazungumza juu ya pendo la Kristo linaloweza kukuwezesha wewe ukafanya jambo dogo kwa mtu mwingine la upendo, kama ameokoka, kama hajaokoka, lakini ukaweza kwenda Ocean Road hospitali ukamuona, ukatoa zawadi yako ndogo, au wale watoto wa mitaani mnaowafuata ambao hawawezi kuwalipa kitu chochote, lakini huruma ikawasukuma mwende mkawaone, au kule magereza mnakokwenda, au wale watoto wenye mahitaji maalum mnaowatembelea, au wanafunzi wakati mwingine, na yote tunayojihangaisha kwayo. Nasema hivi, yale yasiachwe yafe. Paulo anaomba jambo la pili kwa Wafilipi juu ya shauku yake, anawapenda na anaonyesha shauku kwa ajili ya pendo walilo nao. Bwana asifiwe sana. Tumesema jambo la kwanza, kazi, injili, si ndio eh? Injili, si ndio eh? Isiondoke kwenye focus yako. Injili. Ukimwona mtu mmoja ukamweleza neno linaloweza kumponya roho yake na kumpa uzima wa milele, umefanya kazi kubwa. Jambo la pili, kila fursa unayopata, hebu fanya jambo fulani la upendo. Eti eh? Ndio chapa ya DIC, maana ndio chapa ya Kristo. Jambo la tatu, yeye mwenyewe Paulo anakuja kwa watu hawa. Paulo wakati huu yupo gerezani Rumi, na Paulo anangoja kukatwa kichwa. Na barua hii, katika barua alizoandika katika makanisa yaliyopanda, ilikuwa ndio barua ya mwisho kuandika. Lakini anapata muda wa kukaa na kuwatia moyo watu ambao walikuwa hawako katika minyororo au vifungo kama yeye. Na anawatia moyo namna gani? Anawaambia hivi, mimi nimepitia mambo mengi, hata vifungo vyangu kuna watu wengine wanaohubiri kwamba ni kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya domo langu ndio maana nimeingia kwenye matatizo. Lakini wapendwa, mimi nimeingia kwenye vifungo hivi kwa ajili ya Kristo. Hata hivyo sijali, kwa sababu nani anayejua kama haya wanayoyasema ndio yatakuja kunitokea mimi kuwa ndio ukombozi wangu. Provided nao ni wahudumu kama mimi, wanahubiri Injili, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hao. Haleluya. Na mstari wa 20 na 21 anasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa udhabiti wote Kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Alifika mahali kama nina uzima nikiwa gerezani au nikiwa wapi, nitakaa na kufanya kazi ya Injili, maana kuishi kwangu mimi ni Kristo. Kwa hiyo usishangae anapotoa salamu katika sura ya 4, anapotakiwa kumaliza ile barua, anaposema na wa nyumbani mwa Kaisari wanawasalimu. Alihubiri Injili, mabwana jela wakaokoka waliokuwa wamemfunga, ingawa alimkata kichwa, lakini alihubiri mpaka kwenye nyumba ya Kaisari, wa mfalme wa dunia, akahubiri Injili. Na anasema mimi kuishi kwangu ni Kristo. Wapendwa, unajua nasema hivi, kama ungepitia mambo machache ambayo yamesemwa hapa tuliyopitia wiki hizi mbili tatu, ungelijua kwamba kuishi ni upendeleo, na ungejiuliza kwamba hivi mimi leo tena nimeamka nitaishi mpaka jioni, kwa nini Mungu ameruhusu niishi? Mungu anatarajia nini kutoka kwangu? Nakumbuka habari za Bwana Yesu aliposema, huu mti wache msiukate, wacheni tu, tuungoje mwaka mwingine mmoja. Neno alilotumia ni gumu sana, kwa sababu kama mti hauzai matunda unaharibu ardhi. Hello. Kwa hiyo Paulo anasema kuishi kwake ni Kristo. Kama anaishi ni kwa ajili ya utumishi wake, na kufa ni faida, maana anapokufa anakwenda kuungana na Bwana wake aliyemtumikia kwa moyo wake wote. Wapendwa watu wa Mungu, nataka niwahakikishie kwamba haya yaliyotukuta katika familia hayakutufanya kwa dakika moja, pamoja na hali nyingine ni ngumu, tuwaze kwamba tumeishapoteza mtu au tumepotea kabisa, kwa sababu maisha yako yanapokuwa mikononi mwa Mungu hakuna kinachojalisha. Kama ni kwenda nyumbani, unakwenda nyumbani, na kama ni kuishi, unaishi. Lakini Mungu alikuwa ni mwema sana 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 kwetu. Tarehe 22 nikiwa tayari nimeanza kusikia kama udhaifu, mchana nimepumzika, nikawa namuuliza Mungu katika maombi ya kawaida kwamba hiki ninachosikia ni nini? Kwa sababu mimi namwamini Mungu na naamini kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na sisi kila wakati tukitaka kusikiliza. Na nikachukuliwa kama vile kwenye usingizi, sio usingizi, huwezi kusema ni ndoto, huwezi kusema ni maono, sijui, lakini nikaambiwa mambo fulani. Sina nia ya kusema kwa sababu nao ni ushuhuda unaojitegemea, lakini nikaelezwa waziwazi kwamba tutaugua, nikaelezwa waziwazi kwamba tutapona, nikaelezwa baada ya hapo nini kitakachotokea, kwa nini tumepita njia hiyo na nini kinachokuja mbele Mungu anachokipanga. Nikauliza na maswali mengine magumu na nikajibiwa maswali yale. Nikamwambia mke wangu, Roho Mtakatifu amezungumza na mimi maneno, lakini nahisi ni kwa ajili yangu tu mwenyewe kwa sasa hivi. Akaniambia pamoja na hayo, rekodi huo ujumbe kwa sababu unaweza ukasahau. Nikachukua simu yangu nika narrate neno kwa neno vile nilivyokuwa nimeona na maneno yalikuwa yamezungumzwa na Mungu au na Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo nasema hivi, mtu wa Mungu, maisha yako ni ya thamani sana mbele za Mungu. Ukiwa karibu naye una faida kubwa, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kukupata bila kujua nini kinachotokea. Mnakumbuka habari za Paulo manabii walipofunga mikanda, kwa sababu mtu mwenye mshipi huu vifungo vinamsubiri. Sema kumbuka maneno yake, akawaambia ninajua, kwa sababu Roho Mtakatifu alishamuonya, sema amekuwa akinionya kila ninapopita kwamba Yerusalemu vifungo vinanisubiri. Lakini Roho Mtakatifu akikuonya sio kwamba maana yake anakuambia badilisha mwelekeo. Hapana, alimtia moyo akamwambia, kama ulivyonishuhudia Mbele ya wafalme wengine, utanishuhudia hivi hivi na Rumi mbele ya Kaisari. Kwa hiyo alijua yote yaliyo mbele yake, kwa sababu ndio Mungu anavyofanya kazi. Haleluya! Kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Mtu anaweza kufika mahali pa juu kabisa ambapo anaweza kupata conviction kwenye moyo wake kwamba mimi, kwa sababu sijui kama nitaishi leo na kesho na kesho kutwa, afadhali niyatoe maisha yangu na utumishi wangu kwa Kristo, ili kuishi kwangu kuwe ni Kristo na kufa ni faida. Mtu huyo ameyaona maisha yake. Amen. Jambo la nne ninalotaka ni share na wewe ambalo Paulo aliwashirikisha watu wa Filipi, tena kwa nia ya kuwatia moyo, ni juu ya mwenendo wao. Baada ya kuzungumza juu ya huduma au injili na juu ya upendo na juu ya kujitolea au kujitoa, akitoa kielelezo chake mwenyewe, jambo lingine alilowashirikisha ni juu ya mwenendo wao. Wewe ni Mkristo, amina. Amen. Amen. Na mimi ni Mkristo pia. Hata kama ni mchungaji, na mimi ni Mkristo pia, kwanza kabla ya chochote. Na Mungu mbinguni anatuona na wote anatutazama, na kuna mambo anayoyatarajia kwetu. Mwenendo wetu ndio Ukristo wetu. Kwa hiyo Paulo anawaambia, kama nikiwepo, kama nisipokuwepo, kama nakuona, kama sikuoni, mwenendo wenu mwenende kama inavyoipasa Injili ya Yesu Kristo. Nitasoma mstari wa 27 mpaka mstari wa 30 kukazia neno hilo ninalolisema. Mwenendo wenu uwe kama inavyopasa Injili ya Kristo. Mstari wa 27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamwaogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Mwenendo wenu katika hali zote. Kuna wapendwa wengine katika nchi nyingine ambazo hazikubali kabisa habari za ibada, wanateswa, wanachomwa mioto, wanakatwa vichwa, na bado wanasimama katika Injili na katika mwenendo wao safi mbele za Kristo. Mwenendo wako, mtu wa Mungu, ndio mahusiano yako na Mungu wako. Mungu wetu ni mtakatifu, na kwa hiyo inatupasa na sisi tulioamini tuwe watakatifu. Asubuhi ya leo nilikuwa nashiriki pamoja nawe kupitia Roho Mtakatifu juu ya maneno ya kutia moyo ambayo Paulo akiwa katika vifungo vyake alishiriki na kanisa la Filipi, kanisa lilokuwa limemsapoti sana na kufanya kazi pamoja naye. Anawaambia kwanza kabisa, ninapenda na furaha na naombea kwa furaha kwa sababu mmekuwa washirika katika kazi ya Injili. Jambo la pili, anazungumza juu ya upendo wao na matendo yao mema kwa kanisa na kwa watu wa nje. Jambo la tatu, anawaambia au kuwaasa na kuwatia moyo wawe kielelezo cha imani. Haleluya! Mimi kama mchungaji niwe kielelezo, yaani ukikaa ukimwaza mchungaji wako una uhakika kwamba akiambiwa mbele ya mtutu kwamba unamkiri Yesu au unamkana, nasema wanapoteza muda wao, kwa sababu unajua imani ya mchungaji wako haiko juu ya mchanga, haiko juu ya umwamba. Yaani hata nikisema si kwa sababu ni jasiri sana, hapana, lakini kama wakina Shadrach, Meshach na Abednego, kwamba tunamwamini Mungu anayeweza Lakini hata kama akiacha tuungue na moto, yeye bado ni Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kuishi kwetu sisi ni Kristo na kufa ni faida. Na mwisho kabisa, mwenendo wetu, Ukristo wetu unajalisha, ili dunia inapotazama iseme wale ni Wakristo, wako tofauti, sio watu